Humu tutakava introduction to forex,
Mm. Mm.
alafu pia tutaangalia trading platforms ambazo zinatumika, alafu pia na terminology. Sasa hizi terminology tutakuwa tunakutana nazo kwenye kila chapter, maana yake kwenye hii Forex Basics humu kuna chapter kama 15 hivi, unaona, yani ili kuweza kuimaliza hizi basics, yani introduction kabisa, kuna chapter 15 ambazo zimepangwa kwa mtindo wa sura, kwa sababu hizi ni notes ambazo nimeziandaa kwa Kiswahili,
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
unaona, ambazo zinaweza zikamsaidia mtu yoyote ule ambaye ni Mtanzania kuzisoma na kuzielewa vizuri kabisa, tofauti na notes ambazo zinakuwa zimeandaliwa kwa Kiingereza.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye sura ya kwanza tutaangalia forex ni nini.
Mm. Okay.
Sasa tunasema forex, nafikiri katika kusoma soma kwako forex ni kifupi cha neno foreign exchange, unaona?
Mm.
Yaani biashara ya kubadilishana nini sarafu za nchi mbalimbali.
Mm.
Unaona kwamba hili ni soko la kimataifa ambapo
Yeah. Mm.
watu unaona, taasisi na benki, unaona, benki kuu,
Mm. Mm.
watu, taasisi pamoja na benki kuu wenyewe, na benki kuu wananunua na kuuza sarafu kwa lengo la kupata faida kutokana na mabadiliko ya bei.
Mm. Ununua sarafu. Mm.
Mfano kama bei ya euro USD, hii ni euro USD ni sawasawa na 1.10 au 1.1, kwa sababu kwenye desimali hizi 00 huwaga tuzihesabu, lakini kwenye forex tunapokuwa tunaziandika hizi bei mpaka 00 tunaziandika, unaona, kwenye forex, ila kwenye hesabu za kawaida huwaga tufanye tu hatuziandiki, unaona.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo tunasema kwamba euro USD ni labda ni moja, bei yake ni sawasawa na 1.1, unaona, na unatarajia ipande, unaona, hadi labda bei yake ipande hadi labda kwenye 1.12, unaona.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukainunua sasa hivi ikiwa kwenye hii bei ndogo ya chini, unaona, alafu baadaye ukaja ukaiuza ikiwa kwenye bei kubwa, na ukija kuiuza wakati na bei kubwa inamaanisha kwamba unakuwa umeiuza kwa nini?
Mm. Mm. Mm.
Kwa faida, unaona. Kwa hiyo moja kwa moja hapo tayari unakuwa umeshafanya kitendo ambacho kinaitwa nini?
Okay.
Ni forex, kwa sababu huku tunauza na kununua nini?
Mm.
Fedha,
Yeah.
unaona, ambazo ndo sarafu, unaona. Kwa lengo kubwa ni kufanyaje? Ni kupata faida kutokana na mabadiliko ya bei, kwa sababu bei zinaweza zikapanda, unaona, au bei zikafanyaje?
Mm.
Zikashuka, unaona. Kwa hiyo haya mabadiliko ya kupanda bei na kushuka bei ndio ambao sisi tunayazingatia sana ili tuweze kupata nini?
Zikashuka.
Kupata faida sokoni. Kwa mfano hapa bei ilitoka hapa mpaka hapa, inamaanisha bei imefanyaje?
Mm.
Imepanda. Kwa hiyo mwisho wa siku kama ulinunua ikiwa kwenye bei hapa alafu ikapanda mpaka hapa, moja kwa moja unakuwa umetengeneza nini? Faida. Tuko pamoja mpaka hapo?
Yeah.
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 Forex ni soko la aina gani? Unaona? Forex ni soko la kimataifa. Unaona, ni soko la kimataifa. Forex yenyewe inafanyika duniani kote. Unaona, hakuna ofisi moja kuu. Unaona, yani hakuna ofisi labda kusema hapa ndo ofisi kabisa, hapa ndo center ya nini ya forex. Forex inafanyika duniani kote, mataifa yote, unaona, nchi yoyote forex inafanya inafanyika.
Mm. Yeah.
Unaona, biashara hufanyika kupitia mtandao wa benki, unaona, taasisi na nani na brokers au kwa Kiswahili brokers ni madalali, unaona.
Mm.
Kwa hiyo hii biashara kwa mfano kama sisi tunafanya hii tunajihusisha moja kwa moja na forex kupitia nini hawa brokers.
Mm. Yeah.
Hawa brokers ndio wanaotuwezesha sisi ili kuweza kujihusisha na hili soko la nini la forex.
Mali
Unaona, lakini pia kuna taasisi ambazo zinafanya nini, zina trade forex, lakini pia nini, benki. Unaona?
bei. Mm.
Ya mabenki pia yana trade forex. Unaona? Soko kubwa zaidi duniani.
Mm. Yeah.
Unaona kwamba forex hili pia ni soko kubwa zaidi duniani, zaidi ya dola trilioni 6.
Mm.
Unaona, unaweza ukaimagine ni pesa kiasi gani inazungushwa kwenye hili soko la forex. Unaona, dola trilioni 6.
Mm. Mm.
Unaona, ambao ni matrilioni na matrilioni, kuja ukizibadilisha hizi kuja kwa katika, tunaweza kusema ni makwadrilioni ukibadilisha katika pesa za Kitanzania.
Mm.
Unaona, ambazo hizi ni pesa ambazo zinabadilishwa kila siku.
Mm.
Unaona, zinakuwa exchange, yani zinazunguka, zipo kwenye mzunguko kila siku. Unaona, kwa hiyo ukubwa wa hili soko la forex ni zaidi ya soko la hisa au soko la nini la bidhaa.
Mm.
Unaona, kwa hiyo hakuna soko kubwa zaidi ya soko la nini la forex duniani. Lakini vile vile ili soko la forex ni soko la saa 24, kwamba forex hufanyika kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa masaa 24 kwa siku.
Yeah.
Unaona, kwa sababu dunia ina time zone tofauti.
Mm.
Unaona, kwa hiyo kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa soko la forex liko wazi masaa 24.
Mm.
Unaona, na kwa sababu kubwa liko masaa 24 ni kwa sababu kuna time zone tofauti, kwa sababu sisi huku kwetu sasa hivi unaweza kukuta ni naniliu ni usiku, lakini kuna mataifa mengine huko ni asubuhi, au kuna mataifa mengine tayari pameanza kupambazuka, au kuna mataifa mengine ni mchana. Unaona, kwa ndio maana nasema soko la forex liko wazi masaa 24 kwa siku.
Mm.
Unaona, kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo hii ndio aina ya naniliu ya hili soko la forex jinsi lifanye lilivyo. Kwanza ni soko la kimataifa, pia ni soko kubwa zaidi duniani kwa sababu dola trilioni 6 zinazungushwa kila siku, na vile vile linafanya kazi masaa 24 kila siku.
Mm. Mm.
Lengo kuu la forex trading ni nini?
Okay.
Unaona, lengo la msingi ni kufaidika na mabadiliko ya bei ya sarafu. Unaona kwamba bei zinavyokuwa zinabadilika hizi sarafu, labda dola inavyokuwa inabadilika. Kwa mfano ukiangaliaga unakuta kwamba unaambiwa kwamba dola imepanda, dola imeshuka. So unasikiaga hizo mambo
Eh, ndio nazisikiaga hizo.
ya. Kwa hiyo kule kupanda na kushuka kule kupanda na kushuka kwa dola ni moja ya njia mojawapo ya kunufaika, kwamba dola ikiwa inapanda au dola ikiwa inashuka, kuna namna ambayo huwa tunakuwa tunanufaika kwenye hili soko la nini la forex.
Eh,
Unaona. Vile vile kuna njia mbili kuu, unaona, kuna kubuy ambao hii buy ni kununua, unaona, au long.
no. Mm.
Mtu akisema buy au akisema long ni sawa, unaona, ehe, kwamba unanunua sarafu ukitarajia bei ipande, unaona.
Eh, eh, eh.
Alafu sell hii hapa tunasema ni nini? Ni short, unaona kwamba unauza sarafu ukitarajia bei ifanyeje, ishuke, unaona.
Okay.
Kumbuka faida inatokana na tofauti ya bei kati ya wakati wa kununua na kufanyaje na kuuza. Unaona kwamba tuashumu wakati unanunua labda kwa sababu huko si nafikiri huko aware na zile grafu, unaona, ambazo zipo kwa nanili kwenye zile platform, labda unakuta hizi huku pembeni, hizi huku ndo nini ndio bei, alafu huku ni muda, aidha inaweza ikawa ni tarehe au nini au masaa, unaona.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo wakati unanunua labda price ilikuwa iko hapa, unaona, ambao labda ni bei ilikuwa ni moja point ngapi, labda mbili ngapi, 5000, unaona.
Eh, eh.
Alafu baadaye sasa wakati unafanyaje, unatoka, unaona, sokoni, unaona labda faida price ilikuwa hapa moja point labda ngapi, 35000, unaona hapa hapa juu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta soko lilipanda hivi mpaka wapi? Mpaka hapa ndo kamaje ukatoka. Kwa hiyo yale mabadiliko ya kutoka hapa mpaka hapa, unaona, kutoka hapa mpaka hapa, na kama ulikuwa uko sahihi kwenye kufanya uchambuzi wako, inamaanisha kwamba uelekeo huu wa soko pia na wewe ulipata nini faida kutokana na huu nini huu uelekeo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, ndio maana akasema kwamba faida inatokana na tofauti ya bei kati ya wakati wa kununua na kufanyaje na kuuza.
Okay. Nakuuza.
Yes.
Mm.
Pia
Okay.
kitu kingine tunasema nani anayeendesha soko la forex? Unakuwa unaliona tu hizo grafu zinapanda zinashuka, zinapanda zinashuka.
Mm.
Sasa tunataka kujua hizo grafu zinazopanda na kushuka ni nani ambaye anafanyaje, analiendesha hili soko? Unaona ni nani hasa? Mtu wa kwanza ambaye analiendesha hili soko la forex ni benki kuu. Unaona, Central Bank. Unaona, benki kuu zote duniani ndizo ambazo zinafanyaje, zinaendesha hili soko la nini la forex.
Mm. Forex.
Ehe, unaona kwamba Zinadhibiti sera za fedha, na kazi kubwa hizi benki kuu ni kudhibiti sera za fedha, viwango vya riba na mfumuko wa nini wa bei.
Mm.
Unaona, kwa mfano benki ya Marekani ambayo tunaita ni Federal Reserve Bank, unaona kazi yake kubwa ni kudhibiti sera za nini za fedha, viwango vya riba na mfumuko wa nini wa bei.
Mm.
Unaona, kwa hiyo zile taarifa ambazo zinakuwa zinatoka ambazo zinahusiana na hivi vitu, unaona, ndio zinapelekea ili soko la forex aidha kupanda au kufanyaje kushuka. Unaona, na vile vile kitu kingine ambacho kinaendesha hili soko la forex ni taasisi kubwa, unaona, ambao tunaita ni institutional traders. Unaona, hizi ni benki za uwekezaji, mashirika ya kimataifa pamoja na nini na hedge funds, ambapo hawa wanakuwa wana mitaji mikubwa, unaona, na wanaweza kuathiri mwelekeo wa soko.
Mm.
Unaona, kwa hiyo pia kuna taasisi kubwa au institution traders ambao wana uwezo wa kuathiri nini soko. Unaona, na vile vile watu wengine, kitu kingine ambacho kinasababisha hili soko la forex linakuwa lina move au linatembea kutoka sehemu moja au sehemu nyingine ni wafanyabiashara binafsi, retail traders, ambao ndio sisi.
Oh. Mm. Mm.
Hawa ni watu wa kawaida kama wewe hapo, unaona, ambao hawa wanaotumia simu, unaona, wanatumia simu au kompyuta kufanya biashara kupitia nini?
Mm. Ndio. Ah.
Kupitia brokers. Unaona, kwa maana kwamba sisi hatuwezi kutrade bila msaada wa nani? Wa broker. Ndio maana tunaitwa ni retail traders. Unaona, inamaanisha kwamba hawa wanaweza kuanza na akaunti ndogo na kujifunza hatua kwa hatua. Inamaanisha kwamba kupitia broker wewe unaweza kuanza kutrade kupitia akaunti ndogo, yani kiasi kidogo cha pesa, unaweza moja kwa moja ukajiengage kwenye ile soko la nini la forex, hata kwa mtaji wa kuanzia dola ngapi? Dola 10 ambao ni kama 30,000, moja kwa moja unaweza ukaparticipate kwenye ile soko la nini la forex. Na kitu kingine ni algorithms na nini na bots.
Yeah.
Bots hizi ni robots, unaona kwamba hizi ni program za kompyuta zinazofanya biashara kwa kasi kubwa bila nini, bila hisia. Zinatumika sana na taasisi kubwa kwa sababu zinaweza kuchambua data haraka. Unaona, haya mataasisi makubwa makubwa mara nyingi unakuta yanatumia nini hizi algorithm pamoja na nini na bots. Unaona, hakuna watu wanao trade manually pale. Unaona, kwa sababu gani? Ni kwa sababu zinaweza kuchambua data haraka na vile vile bila nini, bila hisia.
Mm.
Ila asilimia kubwa ya sisi binadamu, unaona, tunachambua hili soko kwa kutumia nini?
Sawa.
Kwa kutumia hisia, na ndio moja ya sababu kubwa sana ambayo inatugharimu sana kuwa na matokeo mabovu sokoni.
Okay.
Jinsi forex inavyofanya kazi.
Mm.
Unaona, forex inafanyaje kazi? Biashara hufanyika kwa currency pairs. Unaona, tunaposema currency pairs tunasema ni jozi. Pair ni jozi, jozi za sarafu. Unaona, jozi za sarafu, kwamba huku mfano labda euro USD, unaona hii ni pair, kwamba hizi ni sarafu mbili, unaona, au hizi ni fedha nini?
Mm.
Ni fedha mbili. Unaona, fedha ya umoja wa nini wa Ulaya sijui Uingereza ambao ndio euro, pamoja na fedha ya nini ya Marekani, au GBP JPY. Unaona, hii ni fedha ya nini ya Uingereza ambao ni pound pamoja na Japanese yen au yen, fedha ya nini ya Japani.
Mm.
Kwa hiyo huku hatuuzi wala kununua labda sarafu moja moja. Unaona kwamba huku tunauza na kununua sarafu ambazo zinakuwa zipo katika nini, katika pairs. Kwamba tunapokuwa tunanunua labda euro USD inamaanisha kwamba tunainunua euro, lakini muda huo huo tunakuwa tunaiuza nini USD. Unaona, hii tutakuja kuiona mbele huko zaidi, tusije kaingia deep zaidi wakati kwa mbele huko imeelezewa vizuri. Bei huonyeshwa kwa bid ambayo ni bei ya kuuza, unaona, na ask ambayo ni bei ya nini ya kununua.
Okay.
Unaona, kwa maana kwamba usiruhusiwe kutumia MT5 au MT4.
Mm. Eh, nishawahi.
Ya, ukifungua ile MT4 au MT5 unakutana na ile bid pamoja na nini na ask.
Zote ni
Unaona? Kwa hiyo ile bid ndio bei ambayo yeye broker yuko tayari kununua na ask ndio bei ambayo broker anakuwa anafanyaje anakuuzia.
na eh.
Unaona, kwa hiyo ndivyo forex inavyokuwa inafanyaje inafanya kazi. Unaona? Lakini vile vile mabadiliko ya bei yanakuwa yanaathiriwa, yani kule kupanda na kushuka zile bei za currency ambazo unakuwa unaziona zipo mle mtandaoni zinakuwa zinaathirika au zinaathiriwa zaidi na habari za kiuchumi, Unaona, kwenye hizi habari za kiuchumi ndio unakutana na gross domestic product ambayo tutakuja tukaangalia mbele, inflation tutaangalia mbele huko, pamoja na nini na ajira.
Mm. Mm.
Alafu vile vile matamko ya benki kuu, unaona, na yenyewe pia yanaathiri kwa kiasi kikubwa sana soko la nini, soko la forex.
Yeah. Mm.
Lakini vile vile matukio ya kisiasa, unaona, labda uchaguzi, vita, pamoja na nini na mikataba. Unaona, hii pia ina mchango mkubwa sana kwenye kuna nini, kwenye kuathiri soko la nini, soko la forex. Lakini vile vile pale inapokuwa inaathirika fedha mojawapo au sarafu fulani, labda shilingi ya Tanzania inapokuwa inaathirika, automatically pia hiyo impact, labda kwa mfano, labda kama sarafu ya labda tuna USD, unaona, alafu T shilling, unaona kitu kama hichi.
Okay. Mm.
Labda USD alafu T shilling au TZS maybe, yeah, USD, maana hii hapa ipogo kwa TZS.
Shida.
TZS. Unaona kwamba inapokuwa tunatokea na matukio ya kisiasa, labda uchaguzi au vita au mikataba, kuna uwezekano hii fedha ya Tanzania ikapanda thamani au ikashuka nini thamani.
Eh,
Unaona, kwa hiyo kitendo cha hii kushuka thamani automatically moja kwa moja unakuta kama kwa mfano kama ikishuka thamani hii hapa, automatically unaweza kukuta graph ya hii ya USD TZS ikawa imepanda juu, imekuwa nini, imekuwa bullish. Na kama imeongezeka thamani unakuta automatically hii graph ya USD TZS ikawa imefanya imeshuka.
mm.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinaathiri sana soko la fedha ni hivi hapa vitatu: habari za kiuchumi, matamko ya benki kuu, pamoja na matukio ya nini ya kisiasa.
Ya kisiasa. Okay.
Forex ni soko la tabia. Unaona, forex tu sio tu kuhusu sarafu ambazo hizi currency, unaona, ila ni kuhusu tabia yako. Unaona, unapokutana na pressure ya nini ya soko, unaona kwamba tabia yako pia ina mchango mkubwa sana kwenye hili soko la nini la forex au kwenye mafanikio yako wewe kwenye soko la nini la forex.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa unafanya hii biashara ya forex, unaona, unahitaji kuwa na subira. Unaona, soko linaweza kuchukua muda, unaona, kabla ya kuonyesha nini mwelekeo. Labda wewe uliplani kubuy, unaona, na umeingia kubuy sokoni, lakini unaona price haiendi upande wako, unaona, au muda wote inacheza tu eneo hilo hilo, inamaanisha kwamba unatakiwa uwe na nini na subira, kwa sababu patience, unaona, soko linaweza kuchukua muda kabla ya kuonyesha nini mwelekeo.
Mm. Eh,
Lakini vile vile unahitaji nidhamu, unaona, usifanye biashara kwa hisia au nini tamaa.
mm.
Unaona, lazima uwe na nini na nidhamu.
Mm.
Usipokuwa na nidhamu pia automatically utajikuta unapoteza mtaji wako wote. Lakini vile vile unahitaji mpango wa biashara ambao tunaita ni trading plan. Unaona, lazima ujue ni lini au muda gani utaingia sokoni au ni lini au muda gani utatoka sokoni na ni kiasi gani uko tayari kufanyaje kupoteza. Unaona?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo unahitaji ufanye uvizingatie pale unapokuwa unajihusisha na hili soko la nini la forex au unapokuwa unajihusisha na hii biashara nini ya forex. Patience ambayo ni subira, unaona, nidhamu, discipline pamoja na mpango wa biashara ambao tunaita ni trading plan. Unaona?
Ah,
Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kwanza, yaani ukishamaliza kusoma hivi unatakiwa upractice, unaona, ambao ndio unasema bado ni kipindi cha mafunzo kupitia nini demo account kabla ya kutumia pesa nini pesa halisi, unaona. Lakini pia demo account mara nyingi mimi huwa na suggest pia ni nzuri pia kwa ule mtu ambaye hajawahi kabisa kutrade ili aone vitu jinsi vinavyofanya kazi, unaona.
Mm.
Baada ya hapo pia mtu anatakiwa pia, kwa sababu mitaji yetu ni midogo na ni lazima lengo ni kukaa muda mrefu sokoni bila kupoteza mtaji, nashauri mimi huwa na recommend sana kama umeona kutumia senti account.
Mm. Mm. Okay.
Ehe, senti account ni account nzuri sana kwenye kujifunza, lakini vile vile kwenye kukuza mtaji wako kwa nidhamu ya hali ya juu.
Mm. Oh.
Sasa tumeshamaliza hii tunaita sehemu ya kwanza au chapter 1. Unaona hitimisho lake tunasema kwamba forex ni fursa ya kiuchumi kwa watu wa kawaida. Unaona, lakini pia ni soko lenye nini, lenye hatari, kwa sababu unaweza ukajikuta unapoteza pesa yako yote. Unaona, mafanikio kwenye hii biashara ya forex yanahitaji kujifunza, Unaona, lazima ujifunze, unaona, pia kufanya mazoezi, practice, unaona, na kuwa na nini na nidhamu, unaona.
Mm.
Kwa hiyo kama mwanafunzi usikimbilie faida, unaona, kimbilia maarifa. Jambo la kwanza ni nini? Maarifa. Hakikisha unakuwa na maarifa sahihi, ndipo sasa unaingia kufanyaje ku trade, kwamba faida itakuja tu, unaona, kama matokeo ya maarifa na tabia, kama matokeo ya maarifa na tabia nini sahihi. Ukiwa na maarifa sahihi na ukiwa na tabia sahihi sokoni, utakuwa na matokeo nini positive, unaona, positive results.
Mhm.
Unaona. Mpaka hapo kuna swali lolote?
Okay. Ah, mpaka hapa naona tuko pamoja.
Tuko pamoja, tuko vizuri, mambo yanaeleweka vizuri.
Hapa sijapata swali.
Okay. Sawa, tunaendelea sura ya pili ambayo ni chapter 2. Nini kinachouzwa katika nini?
Eh,
Katika forex. Vitu gani? Unaona? Katika soko la forex kinachouzwa si bidhaa, unaona, kama maharage au dhahabu, unaona, bali sarafu za nchi mbalimbali, unaona, currencies za nchi mbalimbali, unaona, Marekani labda Uingereza, wapi wapi, ndio vitu ambavyo vinafanyaje, vinauzwa, sarafu zake hizo ndio ambazo zinafanyaje, zinauzwa, unaona. Kwa hiyo unafanya biashara kwa jozi ambazo tunaita ni nini? Ni pair, jozi ya sarafu, currency pair, ambapo unabadilisha sarafu moja dhidi ya nyingine.
yeah.
Unaona, mfano labda euro USD, unaona, unabadilisha euro dhidi ya dola ya nini ya Marekani.
Mm.
Lakini vile vile kuna kitu tunakiita sarafu kuu ambazo hizi tunaziita ni major currencies kwa Kiingereza. Unaona, sarafu kuu hizi ni zile zinazotumika sana duniani na zina liquidity kubwa.
Mm.
Unaona kwamba ni zile sarafu ambazo tunazitumia sana katika mazingira ya kila siku, yani zinatumika sana na mzunguko wake ni mkubwa. Unaona, liquidity kubwa, mzunguko wake ni nini? Ni mkubwa. Unaona, hizi ndizo zinazounda jozi maarufu sokoni, zile major currency pair zote zinakuwa zinatengenezwa na hizi major currencies. Unaona, na hizo ndo hizi hapa major currencies, ndo tuna USD.
Eh,
Unaona kwamba hii ni USD ni ya Marekani, unaona, ambao ni dola ya Marekani, unaona.
mm.
Lakini vile vile tuna euro, hii ni fedha ya Umoja wa Ulaya, unaona, ambayo alama yake ni nini? Ni euro. Lakini pia tuna hii hapa yen, unaona, hii ni fedha ya nini ya Japani, unaona, sarafu yake inaitwa nini?
Mm.
Ni JPY, unaona. Lakini pia tuna sarafu ambayo inaitwa GBP, unaona, ambayo hii ni fedha ya wapi?
Eh,
Ya Uingereza, unaona, na alama yake tunaita nini? Ni pound, unaona. Kwa Kiswahili tunaita pound, kwa Kizungu tunaita pound, unaona, ndo GBP, unaona.
sawa.
Alafu vile vile tuna CHF, unaona, hii ni fedha ya Uswizi, unaona, ambapo yenyewe tunaitamka kwa Kiswahili tunaita ni faranga, unaona, kwa Kiswahili sanifu inaitwa nini? Faranga, ambao ni Swiss franc, unaona, kwa Kiingereza. Alafu vile vile tuna AUD au wengi wanaita Audi, unaona, hii ni fedha ya nini? Ya Australia, unaona, kwa Kiswahili tunasema ni dola ya wapi? Ya Australia, Australian dollar, unaona. Vile vile tuna Canadian dollar ambao ni dola ya nini? Ya Canada, unaona, ya nchi ya Canada, lakini vile vile tunaita nini? Ni kadi, unaona. Alafu vile vile tuna NZD, unaona, hii ni New Zealand, nchi ya New Zealand, lakini vile vile ni dola ya nini? Ya New Zealand. Kwa hiyo unaziona hizi sarafu nane: moja, mbili,
Hebu rudia hapo
moja, mbili, tatu,
kwenye CHF hapo
Kwenye CHF.
Hapo kwenye CHF, hapo umesema inaitwaje? Naona kama network ilicheza kidogo.
Hii CHF hii ni fedha ya Uswizi, unaona, ambayo kwa Kiswahili tunaita ni faranga, unaona, kwa Kiingereza ndio ile tunaita ni Swiss franc, unaona hivi ni Swiss,
Eh, mm, ah, ah,
unaona, Swiss franc. Hii ni kwa Kiingereza, unaona, ndio tunaita nini?
mm,
Faranga.
mm.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ukija kuangalia hizi sarafu nane, moja, unaona hizi sarafu nane, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba na ya nane. Hizi ndio tunaziita ni major currency pair.
Mm,
Unaona, ni sarafu kubwa duniani, na hizi ni zile sarafu ambazo zinaundwa na zile tunaziita G8 countries. Unaona, ni sarafu kuu.
mm,
Unaona, yale mataifa makubwa nane.
Unaona?
Mm.
Ndio anatengeneza hizi tunaziita major currencies. Unaona? Lakini pia hizi major currencies ndizo ambazo zinaunda kitu tunachokiita ni major pairs.
Okay.
Sasa tuna kitu tunakiita jozi za sarafu au currency pairs. Unaona? Biashara ya forex hufanyika kwa jozi, kwa mfumo wa pair. Unaona? Yaani unabadilisha sarafu moja dhidi ya nyingine.
Ndio. Okay.
Umeona? Kwa hiyo kuna aina tatu kuu za hizi currency pairs, ambapo aina ya kwanza tunasema ni major currency pairs.
Mm. Mm.
Unaona? Aina ya pili ni cross currency pairs au minor pairs. Kwa hiyo hizi major currency pairs hizi major currency pair, unaona, hizi ni jozi zinazojumuisha USD au dola ya Marekani na sarafu kuu nyingine.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo jozi zote zile au currency pair zote ambazo zinajumuisha dola ya Marekani na sarafu kuu nyingine kutoka kwenye zile sarafu nane ambazo nimekuonyesha pale, ndio zinatengeneza hizi tunaziita major currency pairs.
Yeah.
Na mfano Euro USD. Euro ni sarafu kuu, lakini USD ni dola ya nini ya Marekani. Kwa hiyo hii hapa tunaita ni major pair. Unaona, Euro USD. GBP USD. GBP ni sarafu kuu, major currency. Na USD ni major currency at the same time pia wakati huo huo ni dola ya nini ya Marekani.
Eh,
Unaona, kwa hiyo hii ni major nini?
eh,
Major currency kwa sababu inajumuisha dola ya Marekani na sarafu kuu. Umeona? Alafu vile vile tuna USD nini? JPY.
ndio.
Alafu vile vile tuna hizi ambazo tunaziita cross currency pairs. Unaona, ambazo tunasema ni nini? Ni minor pairs. Unaona? Kwa hiyo hizi ni pair
Mm.
za sarafu kuu bila nini? USD. Unaona, ni zile pair zote ambazo zinaundwa na zile sarafu kuu au zile sarafu nane ambazo tumetoka kuziangalia huko nyuma, lakini bila ambazo hazina nini?
Mm.
USD, bila nini? Bila uwepo wa dola ya Marekani.
Yes.
Mfano labda Euro GBP, unaona kwamba hizi zote ni sarafu kuu ambazo zimetengeneza pair moja ambayo ni ya Euro GBP.
Ah.
Nyingine labda ni GBP JPY. Unaona, hizi zote ni sarafu kuu, unaona, ambazo zimetengeneza pair ya GBP nini?
Okay.
JPY. Alafu vile vile kuna AUD NZ, unaona, Australian dollar na New Zealand dollar, zote hizi ni sarafu kuu, unaona. Kwa vile hakuna dola ya Marekani, ndio maana tunaita ni cross currency pairs au minor pairs.
Mm. Okay.
Alafu vile vile sasa hizi sarafu kuu labda euro, yeni ambayo ni JPY pamoja na paundi pamoja na zile naniliu nyingine crosses nyingine, unaona, na pamoja na sarafu nyingine uwaga zina pair ambazo zinakuwa zinatokana na hizo nini, na hizo labda hizi sarafu kuu labda euro, unaona, euro pia ina pair zake nyingine au tunasema jozi nyingine ambazo zinatokana na nini na euro.
Eh. Mm. Mm.
Labda tuna huyu hapa euro GBP, unaona, tuna euro CHF na euro JPY, unaona, huyu pia tunasema ni nini, ni minor pair, unaona, yeah, ni minor nini, minor pair au cross currency pair, unaona, hizi pia ni bado still bado ni sarafu, ni pair ambazo zinatengenezwa na nini na sarafu kuu, unaona.
Mm. Yeah. Okay.
Lakini vile vile tuna yen, unaona, ambazo ni JPY, tuna GBP JPY au JPY, Euro JPY, unaona, still bado huyu tunasema nini, ni minor pair ni kwa sababu zimetengenezwa na nini, na sarafu kuu bila nini, bila USD, unaona, kwa sababu GBP ni sarafu kuu, unaona, JPY ni sarafu kuu, AUD ni sarafu kuu, JPY ni sarafu kuu na nili.
Mm.
Kwa hiyo hii pia ni nini, tunasema ni cross currency pairs au minor pair. Minor pair nyingine ni hizi hapa ambao ni pound crosses, unaona, ambapo tuna GBP CHF, GBP AUD, GBP NZD, unaona. Na nyingine ni hizi hapa CHF JPY au CHF JPY, unaona, AUD CAD, unaona, NZ CHF. Kwa hiyo hizi zote ni cross currency pairs, unaona, ambazo hazina nini USD, dola ya nini ya Marekani.
Mm. Ah.
Alafu vile vile aina ya tatu tunasema ni exotic currency pairs. Hizi exotic currency pair hizi ni jozi zinazojumuisha sarafu ya nchi ndogo au nchi ambazo zinaendelea, unaona, dhidi ya nini ya USD.
Yeah.
Mfano labda USD ZAR, unaona hii USD ZAR, hii ZAR ni fedha ya South Africa ambayo inaitwa South African Rand. Unaona kwamba USD ZAR imetengeneza kitu kinachoitwa exotic currency pair.
Mm.
Unaona kwamba tuna dola ya Marekani dhidi ya nchi ambazo zinafanya zinaendelea au nchi ndogo, au USD TRY au TRY.
Mm.
Unaona hii TRY hii ni fedha ya naniliu ya Uturuki ambayo tunaita ni Turkish lira. Unaona fedha ya nini ya Uturuki. Unaona, kwa hiyo hii pia ni exotic currency pair. Alafu vile vile tuna USD MXN, Mexican peso. Unaona ni USD MXN, lakini hii pia ni na nini ni exotic currency pair.
Mm.
Kwa hiyo hizi exotic pair zina spread kubwa na volatility ya juu, zinaweza kuwa hatari kwa wanaoanza. Yaani beginner trader yoyote yule ambaye ni beginner, hatushauri kabisa kutrade aina hizi ya nini ya sarafu, kwa sababu zina spread kubwa.
Mm. Okay.
Yaani ukiingia, yani si usishangae kuona labda una mtaji wa dola 10 alafu ile umeingia haijatembea kwenda kokote, tayari pale juu inasoma -3. Unaona, kwa lot size ya 0.01. Unaona, kwa hiyo ni pair fulani hivi ambazo zinahitaji mtaji mkubwa kidogo na uangalifu kwa hali ya juu.
Okay. Mm.
Unaona, bei ya sarafu na mabadiliko.
Okay.
Unaona, bei ya jozi ya sarafu huonyesha ni kiasi gani unahitaji sarafu ya pili ili kupata sarafu ya nini ya kwanza.
Mm.
Unaona, mfano labda umepewa labda Euro USD ni sawasawa na 1.100. Unaona kwamba hii inamaanisha nini? Inamaanisha euro moja ni sawa na dola 1.10. Unaona, yani hata kama ikitokea labda umepewa labda GBP USD, unaona ni sawasawa labda moja point ngapi? Point 5000. Unaona?
Mm.
Unaona? Hii ni sawasawa na kusema paundi moja, unaona, ni sawasawa na dola ngapi? Dola moja point ngapi? Point 5. Hivi ndivyo ambavyo tunakuwa tunafanya, tunazisoma hizi bei ya hizi nini? Ya hizi sarafu.
Oh,
Unaona?
okay.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo vinakuwa zinafanya zinasoma. So tu unaona tu Euro USD sawa sawa na 1.11 kwenye platform yako, maana yake ndio hii hapa. Kwamba Euro USD inamaanisha sisi tunasoma euro moja ni sawa sawa na ile bei ambayo unakuwa umeiona kwenye nini? Kwenye platform kule.
Mm. Kwa hiyo kwamba hiyo yani kwamba hapo kuna hiyo euro USD, ina maana kwamba hii dola moja euro moja inakuwa maana yake ni sawasawa na USD moja.
Na hii kiuku hii moja USD 1.1000.
Labda kwa mfano sasa ndio ingekuwa USD JPY sawasawa na hiyo,
USD JPY. Ni hivyo hivyo. Unaona kwamba USD JPY unaona
ni hivyo hivyo. Mm. Mm.
ni sawa sawa labda na 300 na ngapi, maana zile pale zinakuwaga na hivi USD JPY, USD JPY labda na 305, unaona
Mm.
pointi ngapi, labda 305 point labda point 600. Unaona kwamba hapa ni sawa sana kusema dola moja, unaona dola moja ni sawa sawa na JPY 305 point ngapi?
Mm. Mm.
Point 6 yeni. Hizi JPY ni yeni tunasema, unaona yeni 305 point ngapi?
Mm.
Point 6. Hii ni USD moja, ndio hivi maana yake. Tuko pamoja?
Okay. Eh, hapo sawa.
Ehe. Kwa hiyo hizo ndio ninachofanya nachomaanisha. Kwa nini tunafanya biashara ya sarafu? Sarafu hubadilika thamani kila siku kutokana na habari za kiuchumi, viwango vya riba, matukio ya kisiasa pamoja na sentiment ya nini ya soko. Kwa hiyo faida ya trader inatokana na mabadiliko haya haya ya bei, si kwa kubahatisha, bali kwa kuchambua na kupanga mikakati. Kwa hiyo tunafanya biashara ya sarafu kwa sababu hizi sarafu au hizi currency bei yake inakuwa inapanda na kushuka kila siku. Kwa hiyo ni rahisi sisi kuingia sokoni kuweza kutrade leo tukabuy, kesho tukasell hivyo. That's why ndio maana tunafanyaje, tuna trade hizi sarafu. Unaona? Hitimisho, unaona kinachouzwa katika forex ni jozi ya sarafu, si sarafu moja peke yake.